الصالحين فبشرناه بغلام حليم. Allah subhanahu wa ta'ala anatufunulia habari zake mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na kwa nini tumekuja na aya hizi? Ni kutokana na watu kujiuliza mara kwa mara, kwa nini inapofika Idi kubwa watu wanachinja kwa wingi na wasichinje katika sherehe zingine, mfano Yaumul Ashura au Idil Fitri? Kwa nini wasikithirishe kuchinja? Amri hii ilianzia wapi? Maana utakuta watu baadhi wanachinja ngamia, wengine ng'ombe, wengine kondoo, wengine mbuzi, lakini amri hii ilitokea wapi na kwa nini watu wafanye hivi? Habari hii ya kuchinja imetokana na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama vile aya ilivyoanza. Huyu Ibrahima aliishi na mkewe Sara miaka mingi sana mpaka wakafikia katika uzee bila kuwa na mtoto hata mmoja, kitu ambacho kiliwakera wanandoa mpaka leo. Wanandoa wanavyoishi mwaka na zaidi, kama hajapatikana mtoto huwa dukuduku zinaanza kwa mmoja au mwenzake. Haya yalitokea kwa Ibrahima na mkewe Sara mpaka wakafikia kujifikiri, tutafanyaje? Ibrahimu anamuomba sana miaka ya kutosha, anamuomba Mungu ampe uzazi, lakini Mungu anajua sababu gani alimchelewesha. Mpaka Ibrahimu anamuuliza, ewe Allah, hivi kweli mfanyakazi wangu ndo atakuja kunirithi? Sina mtoto wa kunirithi. Lakini siku ya siku Allah akamwambia Ibrahima, usiwe na matatizo, usiwe na hofu, mimi huwa nakusikia, lakini hakuna mfanyakazi yeyote ambaye atakurithi wewe, kwa sababu atakayekurithi wewe ni yule atakayetoka katika kiuno chako. Ibrahimu akauliza tena maswali, vipi nitapata wa kunirithi anatoka kiunoni mwangu, kiasi ya kwamba japo mimi sina mtoto hata mmoja, atatoka wapi? Na uzee tazama umenikabili. Dua hii na maswali mengi, maswali kama haya hayajaanzia kwa Ibrahima, hata kwa Nabiyullahi Zakaria alivyokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto, alisema qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Alisema, ewe Allah, tazama mimi nimekuwa mzee sasa, umeninyima mtoto, sina mtoto wa kufanana mimi, sina mtoto wa kwenda sawa sawa jinsi nilivyo mimi, nani atakaye nirithi katika hii dini na ulimwengu huyu? Mwenyezi Mungu akaja kumjibu katika uzee, akampatia nani? Mtoto anaitwa Yahya. Hasa Nabii Ibrahima katika kuomba hivyo, Mungu akamwambia utampata tu mtoto, usihofu. Lakini akasema hivi, wamraatu unaona, wamraatu akir, tazama na mke wangu amekuwa mzee sasa, amekoma katika hali ya wanawake, itakuwaje? Ndipo siku ya siku Ibrahima, Sara akamwambia, tazama Mungu ametunyima mtoto, hatutoishi katika familia isiyokuwa na mtoto, mchukue mjakazi wetu Hajara, labda tutapata kizazi kupitia yeye. Ibrahima akamuoa Hajara akawa mkewe. Mungu akaleta nusura, yule Hajara mtoto aliyekuja kumzaa ndiye alikuja kunusuru familia hii. Kama mnavyowajua wanandoa, kama mnavyowajua wajawazito wanavyokuwa na ujauzito, huwa pokosekani tafrani ya huku wala huku. Hajara alivyopata ujauzito alikuwa kama hakamatiki. Siku moja alitoka, anajisikia tu atoke zake, alitoka kama anatoka mjini kwao, anateremka ngambo za mji ambao unaitwa Kadesh. Alivyofika kunako mto wa Berlahairoi, mara malaika wa Mungu Jibrail akamtokea akamwambia hivi, ya Hajara min aina wa ila aina, ya Hajara min hen wa ila hen, ya Hajara where are you come from and where are you going, ya Hajara tu viens où et tu vas où et tu viens d'où, ya Hajara ubahe ukajahe, ya Hajara.
Unatoka wapi na unakwenda wapi? Hajara akajibu na kusema, mimi natoka kwa mme wangu, lakini nasikia kushuka nende katika mji mwingine. Jibrail akamwambia Hajara, usivuke mte huyu, tazama una ujauzito, sehemu hii sio nzuri, rudi nyuma kwa mme wako. Tazama una mimba na mwaka huu utazaa mtoto mwanamume, utamwita jina lake Ismail. Maana yake Mungu anasikia. Swali la kujiuliza, mbona Jibril anasema atazaa mtoto mwanamume amwite Ismaili? Maana yake Mungu anasikia. Mungu amesikia kitu gani? Yenye maana ya kwamba Mungu amesikia maombi na dua ambao miaka mingi anaomba Ibrahima, sasa amekuja kumjibu. Ndipo Hajara akarudi nyuma, na mwaka ule kweli akamzaa mtoto mwanamume kama malaika alivyosema, na jina wakampa nani? Ismail. Samia alisikia, yasmau anasikia, Ismau sikia. Hasa Mwenyezi Mungu alivyomsikia Ibrahima akamjibu dua na akampatia mtoto mwanamume ambaye alikuja kumrithi vile vile kama yeye alivyosema. Na hapa tunawakosoa wale watu wanaosema kwamba eti aliyekusudiwa kuchinjwa ilikuwa ni Ishaka. Hapana, kipindi Ismaili anapatikana Ishaka alikuwa hajawa hata mimba. Hapana. Na Mungu alisema na aliyekusudiwa kuchinjwa ni yule aliyetoka katika kiuno cha Ibrahima. Hapa ya majibu yanakuja hivi, kati ya Ishaka na Ismaili nani aliyetoka katika kiuno cha Ibrahima? Jibu linakuja sawa na Qur'ani. Ibrahimu alimtoa Ismaili katika kiuno chake kama Mungu alivyosema, maana alimuingilia Hajara na Hajara akapata mimba. Lakini kwa Ishaka ni malaika walikuja wakasema hivi, fabasharnahu bighulamin halim, walivyokuja kwambia tunamletea habari nani? Mke wako ewe nani, ewe Ibrahima, tunamletea habari mke wako Sara kwamba atachukua ujauzito mwaka huyu na atafanya nini? Na atazaa mtoto mwanamume. Na ni kweli mwaka ule alivyokwenda katika nchi ya Sodoma, wale malaika walitokaga, walimwachia habari mpaka Sara akatabasamu akacheka kwa kebea, sema nimeshakuwa mzee na nimekoma katika hali ya kike, mimi nitapata aje mimba? Lakini Mwenyezi Mungu akasema hivi, akiamua jambo liwe na linakuwa vivyo hivyo. Ndipo Isaka akazaliwa. Kwa nini? Kwa ahadi. Lakini jina la Ismaili lilitoka mbinguni kwa Mungu. Maana yake Mungu anafanyaje? Mungu anasikia. Tukumbuke ya kwamba katika dua alivyokuwa akiomba Ibrahim akasema, Mungu ukinijalia kunipa mtoto nitakunyimaga kile ambacho sina nacho. Bana, nitakupa chochote unachokitaka nifanye mimi nitafanya. Hasa Mwenyezi Mungu akamjaribu Ibrahima na kumwambia katika ndoto, mtoto ameshakuwa, alhamdulillah, mtoto amekuwa anaendelea kukua siku ya siku. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba fabasharnahu bighulamin halim, sawa alivyokuwa naomba dua tukampatia mtoto mwema kama alivyoomba, tukampatia mtoto mwema. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzuru madha tara. Basi Mwenyezi Mungu akamletea ndoto Ibrahim, anamuonyesha kwamba uliniahidi utanipaga nachokitaka na kuomba mchinje mtoto wako kwa ajili yangu. Wa baba wa leo sasa umempata mtoto kwa tabu, hivi kweli utakubali kama ni Mungu ndo anakuambia? Utasema hii ndoto sio ya kweli, hata shetani ajifanishaga na kila kitu. Hapana, unasahau ulimwahidi Mungu, na ukiahidi lazima ufanye, utimize. Usipotimiza misukosuko itakuanzia, haitomalizika. Ibrahima akaamka akamwambia mwanaye, mwanangu, kwa hakika imenijia ndoto inasema ya kwamba mimi nakuchinja, unaonaje mwanangu, unasemaje? Mtoto mzuri, mtoto mwema, kama alivyoomba ya kwamba nipe mtoto ambaye atakayekuja kuwa kama mimi. Unaona, alisema ya kwamba rabbi habli minas salihin, nijalie mtoto mwema, kizazi kizuri kitakaye kuja kuwa kama mimi, kitiifu, mcha Mungu kama mimi. Hasa anamwambia baba yangu, alivyosikia ujumbe kwamba anachinjwa na baba yake yeye nani Ismail, akamwambia baba yake ya kwamba qala, akasema ya abati fa'al ma tu'maru, baba yangu tenda, fanya ulichoamrishwa na Allah, satajiduni insha Allahu minas swabi, tutakutana tu, utanikuta Allah, tutakutana tukiwa tuko wenye kusubiri. Usihofu, ikiwa Mungu ndo amekuotesha, ikiwa Mungu ndo alikwambia, kwa hakika ndoto ya manabii ni wahi, ni kweli. Fanya hivyo, mtoto mzuri, kinyume na watoto wa leo tulivyo.
Hivyo akafunga safari tu kwa haraka haraka tunakwenda, akafunga safari Ibrahima na mwanaye, anakwenda kufanyeje? Anakwenda kumchinja mtoto. Ndipo kwa haraka alivyofanya nini? Anamlaza mtoto aanze kumchinja, kila akimweka iko kisu amchinje, kisu hakikati shingo lake. Kila akifanya hivi kisu kinakataa kabisa kabisa. Anajaribu liwezeka mpaka achukua ule upanga, kile kisu akakipiga kwenye lile jiwe alikuwa amemlaza eko, jiwe likapasuka. Lakini akastaajabu kuona kwa nini kisu kinakataa kukata shingo la binadamu, lakini inakuja kuvunja jiwe. Nini tatizo? Lakini hapo akasikia sauti kutoka juu yake mbinguni inakuja inapiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndipo alipoinua macho yake kuangalia juu mbinguni, akamwona malaika Jibrilu anakuja anateremka na mnyama kondoo, anakuja anapiga takbiri. Alafu kipindi hicho Jibril hajaja peke yake, alikuja anashindikizwa na malaika wenzake kiramu, wanakuja wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Mungu anasema katika haya tunayozungumza? Mungu anasema falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahima. Tulipoona kwamba mtihani wetu huyu Ibrahima ameukamilisha, ni mtihani usiokuwa wa kawaida. Mambo haya sio ya kila mtu. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba Ibrahima lazima akumbukwe katika kila kitu. Utakuta katika sala zetu Mungu ametuamrisha Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima. Mungu aliamrisha malaika kumswalia Ibrahima, alipitia mitihani iliyokuwa mizito. Mungu anamuita anya wanadainahu an ya Ibrahima, tukamwita tukamnadia, ewe Ibrahima, kad saddaqta ruya, umethibitisha ndoto yako, umesema kweli, umekamilisha ndoto yako na ahadi yako kwa Mwenyezi Mungu. Inna kadhalika najzil muhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa wacha Mungu, haya ndiyo malipo ya wale ambao wanatenda wema kwa Allah. Inna hadha lahu albalagh, inna hadha lahu albalagh almubin wafadainahu bidhibhin adhim. Usichinje tena huyo mtoto wako, acha. Mwenyezi Mungu ameona imani yako, acha. Mwenyezi Mungu amembadilisha mtoto huyu kwa mnyama, kwa kichinjwa hiki ambacho amekuletea. Hivyo Ibrahima akaacha kumchinja mtoto, akachukua kondoo yule ambaye ameletewa na malaika kutoka mbinguni na takbira, hivyo akamchinja. La ajabu ni kwamba kisu kile kilishindwa kumchinja binadamu, lakini kikaweza kuchinja kondoo na kulipasua jiwe. Yote hayo ni kuonesha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lenye maana ya kwamba hili ndilo jibu la kwa watu wanauliza kwa nini kila unavyofika Idil Adha watu wanachinja kwa wingi. Sunna iliyosuniwa tangu zama za Ibrahima ilikuwa ni kumchinja mnyama mwenye miguu minne, ni kumchinja mnyama ambaye anaitwa nani? Kondoo. Na kondoo huyu alitolewa mifano mingi katika habari na harakati nyingi za dini, kwa sababu alikuja kumramplace nani? Binadamu ambaye ilikuwa yeye ndo achinjwe. Lau kwamba riwaya inasema, lau kwamba kile kisu kingaliweza kumchinja Ismaili, ingelitoka amri ya kwamba katika familia kila mtoto wa kwanza angalikuwa anachinjwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda na aliziona imani zetu zilivyokuwa ni ndogo, labda wengine tungelikimbia dini ya Kiislamu kuona kwamba kuchinja tena watoto itakuwa sio dini, lakini Mungu akambadilisha Ismaili kumtoa katika kichinjo akamletea mnyama wa kufanya nini? Wa kuchinja. Ndio tangu kipindi hicho mpaka leo katika ummati Muhammadi tunafanya hivyo. Ni amri kutoka kwa nani? Ni amri kutoka kwa Allah. Swali wanajiuliza kwa nini amri hii ilishuka kwa Ibrahima lakini mpaka ummati Muhammadi sisi tunaiendelea? Ni kwa sababu kutoka Ibrahima mpaka Muhammadi ilikuwa ni kizazi ambacho kinakwenda kinafatana. Ukitoka unakuja Ibrahim aliwazaa watoto wawili, mmoja Ismaili, mwingine Isaka. Katika hawa wawili Ismaili alikwenda na kizazi wakaendana endana hivyo mpaka kwa Muhammadi. Isaka akakwenda na kizazi hivyo akaendana endana hivyo mpaka kwa Nabii Isa ambaye wengine wanamuita kwamba ni Yesu. Sasa sisi tunakwenda hivyo kwa sababu ukitazama hata Mwenyezi Mungu anasema Ibrahimu khalilullahu, Ismailu dhabihullahu, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Na ndiyo maana Ewe anasema Mwenyezi Mungu, mtakapomswalia Muhammadi, ewa mkumbukeni swala zake zije kama za Nabii Ibrahima. Wabarik ala Muhammadi, Allah umbariki Muhammadi kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki nani? Ibrahima. Wa ala ali Ibrahima, na familia ya Muhammadi na ali zake uibariki kama ulibariki familia na ali zake nani? Ibrahima alayhi salatu wassalam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.